Mwamnyeto amepita Max Nzengeli anajaza ndani kwa Dube. Wananchi walikaa kinyonge, wananchi walipoa. Ilikuwa ni mechi ambayo inaonekana kama ina uchovu ndani yao. Ni Osborne God Warriors, Dube Prince ni kama walimsahau hivi. David Ouma na Othman Najar wameulizwa maswali magumu. Max Nzengeli alipitisha, tazama goli, tazama alivyochinja. Ni Prince Dube Mpumelelo, one of the best. Mara nyingi waga anaanza depu tangu alivyojiunga na miamba hii. Haya, mpira ule umewekwa katika nafasi, Dube Prince. Dube amekwenda chini, mwamuzi anasema ni penalty, penalty iwekwe hapa. Rafael Ikambi anamwita Morris Chuku, anamwonyesha kadi ya njano kwa kufanya madhambi ndani ya box. Tazama mpira uliowekwa katika njia, akapita Prince Dube, Morris Chuku kutokea nyuma akaenda kumsukuma na Dube Prince akaenda chini. Tazama Prince Dube alivyofanyiwa madhambi, Morris Chuku akawa anashangaa kwa nguvu. Tuone mambo yatakuwa vipi katika jaribio hili, na mara hii amepewa Starboy Allan Okello. C. Tuone mambo yatakavyokuwa. Starboy Allan Okello, usijizugishe. Ni Starboy Allan Okello anaandika bao lake la kwanza la ligi kuu ya NBC, anaandika bao kupitia mkwaju wa penalty. Anamshukuru Mungu na kuomba tena yawe mema na kesho. Tabasamu zito akilionyesha. Kazi kubwa alifanya Prince Dube ndani ya box. Chuku akafanya madhambi na Allan Okello akatumia, akamwambia hii nimeshafanya sana kule nyumbani, nimeshafanya sana vitu vya namna hii nikiwa na KCCA Kasasiro Boys, nikiwa na Vipers. Ezra Patrick ameupokea Prince Dube. Dube after chuma imekaa. Mudathir Yahya Bas. Mashabiki wanafurahishwa na wanachokiona. Prince Dube alipiga wa kwanza, golikipa akakataa. Tazama Dube Prince, unajiuliza walinzi walikuwa wapi? Walikatika katika. Yanga wanafunga goli wakiwa na watu watatu wako mbele.